Wagwan my good people, this is Girl Child Representative Qtee. Na niwaambia tunatembea mtaani hapa panaitwa aje bosi?
Hapa ni stage 11 James Gichuru Lavington.
Na hivi kwenda Ungwaro.
Hii ni ya kwenda Ungwaro, hii ni kwenda town, hii ni kwenda ABC, hii ni kwenda Junction Ngong Road.
Ehe. Ehe. Ah. Hapo hapo ndio tuko watu wangu sasa. Na nimepatana na huyu bazuu na amechangamka vibaya tena sana. Uko aje?
Ah, niko fiti kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fred Imbai aka Imbai wa Vialo.
Ai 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 ai, amechangamka.
Na bado ni pastor bado.
Aya, bado ni pasi.
Yeah.
Napenda sana buda.
Na nafanya boda.
Naona uko kwenye Nduthi Gang ukifanya mambo yako.
Yeah, kabisa.
Saizi naona hakuna mvua, umetulia.
At least leo kiasi, asubuhi ndio ilikuwa inataka kupotea, lakini ilikalia kiasi, lakini lazima tujipe.
Leo imekuwa fiti. Morning ilitukalia. Morning ilitukalia mbaya. Ehe. Na hii mvua imekuaffect aje wewe mwenyewe individually na pia kibiashara imekuaffect aje kaka?
Enyewe mvua imetu affect kiasi juu unajua sisi watu wa boda asubuhi ndio tunafanyanga job.
Ehe. Eh.
Sasa mvua ikianza asubuhi, hata nikiweka umbrella bado inanifika juu wakati nitaenda nikiendesha customer, siwezi enda ile speed naendanga ama siwezi fanya venye nafanyanga, sababu mvua ikikuja sana inabidi una slow, mara customer mwingine anakuambia nanyeshewa, niweke tu hapa niangalie gari, unaona, inabidi nimempeleka.
Mhm. Eh. Mhm. Eh. Mhm. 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 Ai, ai. Mm.
Sasa nimefika half of the ride, inabidi ashuke aangalie gari.
Mhm.
Sasa inabidi mimi nimechomeka.
Ai, ai, ai. Umechomeka hapo manze. But yani bado tu unaamka hata ikinyeshaje. Asubuhi bado tu unarauka.
Unajua mwanaume kamili ulali ati kwa sababu unataka kulala ama uamka, unaamka sababu uko na familia, na hata bila familia lazima hata wewe mwenyewe ujitume.
Eh. Eh. Ujitume kaka.
Usipojituma hakuna mahali unaweza enda, hakuna.
Mhm. Eh. Hakuna ukweli.
Kama mwanaume inyeshe isinyeshe, mi nasemanga kitu kama saa 11:30 hivi niko nje.
Mm. Mhm. Eh.
At least ikifika matime nimetengeneza doo zangu kiasi, hata nikitulia tulia stage hivi magidhaa kama hii, at least nimetengeneza kitu.
Ehe. At least. Eh. Na sasa venye kuna floods hivi, kwanza floods, unajua mvua hii at least ni kawaida inakujaga inaenda. Lakini sasa hizi floods unadilaje nazo kaka?
Hizi flood, mimi wacha nikwambie, nikipata mahali maji iko kwanza, venye nadili na hizi flood kwa hii barabara, mvua kama inanyesha na maji iko kwa barabara, siendeangi kando ya barabara,
Mm. Mm. Aha. Mm. Eh.
naendeanga katikati.
Ehe.
Ili niendee katikati ya magari ama nikae nyuma ya gari, lakini nikikaa kando sijui hapo mbele nini iko, sababu maji hufuata tu mitaro juu.
Ehe. Oh, nimekupata. Eh. Kunakaaje? Mhm. Yes.
Naweza fikiri kwani naweza fikiri hapa ndio mwisho, kumbe ndio sio hapo.
Mhm. Si hapo sasa. Eh.
So mimi hii flood na yenye napigana nayo, nafuata gari.
Mm. Eh.
Nikiona flood ndio hii maji iko hapo mbele, naendea katikati, siwezi enda kando ya barabara ama kando ya barabara.
Mhm. Yes. Mhm.
Na nikiona maji ni mingi, heri nifungie hapo nirudi, juu hakuna haja ning'ang'ane na kitu yenye sitaweza.
Mhm. Urudi. Mm. Ukweli. Na wewe kujiami mwenyewe, boots nini, koti, majacket, mwavuli.
Mimi niko sawa. Ukiangalia hapa niko na longi yangu ya
Ehe. Oh, okay.
hii ni longi yangu ya mvua,
Ah, nimekupata kabisa.
hii ni longi yangu ya maji ya mvua.
Mhm, mhm.
Sasa hivyo ndio nimejihami, navaa hii.
Oh, sasa kukianza kunyesha unapiga hii. Ehe.
Hiyo ni longi, ina protect hata maji iwezi.
Ina protect ingine. Hii tayari naona kaka ni kama uko tu sawa.
Hii haiwezi ingiza maji.
Hii ni mambo yote. Na kama vuli
Iko sawa. Mavuli ndio hii niko nayo hapa, naidunga hapo.
unakadunga hapa nini kianza.
Nikivaa element yangu niko na Marvin hapa, naidunga hapo, niko sawa.
Ehe. Mhm. Uko sawa. Na mtaani ni wapi kaka?
Mi naishi Ungwaro juu pale Ndwaru, ukiwa pale utanikuta.
Ehe. Mhm. Ehe.
Yeah.
Na Ungwaro kuko aje? Like kuna hizo maji maji mingi mingi.
Ungwaro maji iko, Ungwaro maji iko, lakini venye unajua hawasemangi yote, hawasemangi yote.
Ehe. Mm. Eh.
Ungwaro maji iko, maji iko Ungwaro mingi.
Eh. Mhm.
Ukienda pande ya BP huko maji iko, ukienda Satellite maji iko, ukienda huko chini Gatina kuna mahali kunaitwa Kamidha kule chini, watu wameumia sababu wakati mvua inakuja haikwambiangi, unashtukia maji imeingia kwa nyumba.
Mhm. Bado maji iko. Mhm. Mm. Eh, unashtukia tu mazee.
Hata mimi mmoja wao nimeafektiwa na maji kwa hao.
Eh. Kwa hao. Mungu wangu. Ilikuwa ni aje?
Tulikuwa tumekaa tu na nimekaa pale almost 6 years na maji hata mvua inyesha yake.
Mhm. Eh. Mm.
Lakini this round tulikuwa tumekaa hivi na familia yangu na watoto kwa nyumba, nikashtukia maji napiga miguu, kuangalia maji ishaingia, unaona, na tulivumilia, but
Mhm. Mhm. Eh. Eh. Mhm. Ulifanyaje kaka?
ilibidi nichukue familia yangu niwaweke kwa kitanda, tuinue viti tuweke kwa mtungi, tutulie kwanza.
Ehe. Eh. Iishe kwanza.
Wakati iliisha, tukarudi form, Bibi yake abaki kama anapanguza nyumba, mimi nikaenda hustle.
Mm. Mhm. Unarudi hustle.
Siwezi kaa sababu ati imefanyika. Lazima nijitume.
Wa? Na una feel ni wapi ndio pamekuwa na hiyo gap ya hizi stories za drainage na floods na nini?
Yeah.
Una feel ni kama nani amelalisha?
Manze, tuseme ukweli, governor yuko sawa, lakini mimi nakaa barabara time to time.
Tuambiane ukweli kaka.
Vijana wale anatuma kutengeneza hizi mamitaro hawafanyi job. Kwa sababu gani nasema hawafanyi job? Anaweza kuja wakati kama hapa, si unaona walikuja wiki last week but one, walikata watu kama 10 wanakata mahali kama hapa, alafu wanakaa chini wako kwa simu.
Yes. Pamoja.
Just imagine.
Ah, nimekupata sasa.
Na hatujui hawa vijana wanapatanga aje hiyo kazi, hatujui sababu kama ni kijana tu ametoka tu home amekuja kuchukua tu uradi kutafuta kazi, hawezi fanya hivyo. Si unaona hii imekatwa hapa, haijakatwa pale, haijakatwa na ni watu 10.
Ni kweli.
So Governor Sakaja ako sawa, mimi namsupport 100% sure, lakini timu ambayo ametuma kwa ground ndio inamwangusha, ndio inamwangusha kabisa.
Ametuma vijana. Ndio wanatufeel.
Napenda Sakaja sana, lakini timu ile anatuma sisi naionanga, mimi ndio naangalia mazingira ya hapa.
Kwa ground ndio shida.
Hii miti unaona mimi ndio nimeipanda, naisimamia. So wale wajamaa wakikuja hapa hawafanyi job. Hii mitaro si unaona zimeziba huko ndani, ukienda pale utapata.
Nimekupata.
So maji ikikuja lazima itatu affect.
Ai, ai, ai.
Isiwe inatokanga huko nakuta inapitanga hapo inalipukia pale.
Hata huku.
Huyu mama hawezi fanya kazi juu inakujanga inatambaa. Huyu mama huyu hawezi fanya job. Sababu gani? Wale vijana ambao gavana wetu anatuma hawafanyi job.
Wametumwa kwa ground.
Hao ni kuja kidogo na simu kidogo, akishakata kidogo ako kwa simu. Sasa niambie, haiwezekani.
Hiyo haiwezi kusaidia anyway.
Sasa itabidi tu Governor Sakaja aangalie timu yenye inampelekea information direct direct, si ati wale watu wanakaa nao karibu wanajifanya marafiki, lakini kumbe wanamkula.
Ukweli.
Atafute watu kama sisi hivi tuko tu nje, lakini hao wanapata report venye nyinyi mmekuja hivi, tunajua report atapata nacheki, lakini governor ako sawa, hatuwezi blame governor.
Reporting. Nimekupata. Ako sawa, anafanya mambo yake sawa.
Ni sisi wenyewe, yeah.
Na unaweza ambia mayouth aje huku nje na hizi stories za floods na nini? Unaweza wapea message gani?
Mazee yuzi wenzangu, mimi kama Fred aka Mbai wa Vialo nawaambia mvua iko, ukitoka hapa ukienda upate maji imejaa mahali, please, kama uko na boda usijifanye wewe ni mwanaume, hii haijui, utaenda na maji.
Yes.
Kama uko na customer unaona na kuharakisha, shukisha yeye, mwambie sitaweza. Maisha ni muhimu kuliko pesa, na tena pesa ni muhimu, inafaa tuendeleshe.
Kuliko.
So mayouth wenzangu, mimi nawaambia tu, hata kama unatembea kwa barabara, uko unaendesha nduthi, pikipiki, gari, jihadhari. Ukiona maji hauwezi jua yanakuja aje, juu yanakuja kidogo kidogo kidogo, utaona yamekuja mingi. Avoid, ondokea na ukuwe safe.
True that. Thank you very much. Na WaksTikiTaka? Umesema unasikiza WaksTikiTaka tukipiga foleni.
Wax TikTok iko sawa kabisa, naipenda, naipenda mimi, yani napenda Citizen sana. Kuna radio yangu inaitwa Voka hapo hivyo tena, Voka FM.
Thank you so much. Oh, unapenda kukaa pia? Ah, wagotee, wagotee wote buda.
Naweza wagotea wawili watatu hapo hivyo. Sharon Vieriza mtu wangu, Margaret Asava, Dennis Kamariki, Hamani Wagalava, Oyondi Mbuchi, Bruce Kazi kama mzee mwenyewe na wote mpaka nani huyu msichana wetu mwana wa chifu nampenda sana.
Asava ni best yangu. Yes. Na huyu Lydia Nyabera na kwaga.
Lydia Nyabera, ya zikao za Nyabera.
Unawezaje sahau Lydia?
Namwambia nimemgotea sana. That is my team.
Thank you so much.
Mimi ndio general secretary wao, tuko na chama chetu. That is sasa, hao ni marafiki zangu sana. I like them na nawapenda.
Oh, umewagotea wote?
Nimewagotea wote.
Ah, wasalimie.
Sidhani kama oh, yeah.
Umesahau na
Caspin Oreshi nimemsahau tena, nimempa salamu zangu. Yeah, wote wote wote. Huyu kijana mwenye amekuja juzi anajiita nani huyu?
Nani huyu tuko naye?
Huyu amekuja juzi wavuka huyu tena.
Aha.
Nimemsahau. Yaani niwasahau kidogo wakina Kanze Dena, Not Kanze Dena, huyu Lulu Hassan na bwana yake wanafanya mambo poa.
Umesahau jina eh? Wote wote. Aha. Lulu Hassan. Rashid Abdalla.
Rashid Abdalla nawapenda sana.
Aha.
Na wale jamaa wa michezo pia, huyu kapanda pande pande top
Pande pande. Pande pande.
Beki wa kupanda na kushuka.
Napenda sana.
Na hisia pia.
Kabisa.
Thank you so much mazee. Nimeshukuru.
Asante.
Tunazidi kuipiga vile inafaa, sio?
Ndio hivyo.
Thank you for your time. Na God akubless sana.
Thank you very much. Asante sana.
Asante sana.
Thank you very much.
Shukran wadau, bado tunazidi kupiga malap zetu tujue floods una deal aje nazo. Juu ngori ishakuja, tunataka kujua wewe una deal nayo aje, au sio? Wacha tuzidi kupiga lap. Girl Child Representative Qtee, tukizidi sana.